Naam, shukrani za dhati kwako mtazamaji. Unavyongamua ni kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan umewadia na pengine kuweza kufikiwa sasa hivi. Naam, hii leo tumekita kambi katika eneo hili ili tuweze kukutana na mmoja kongwe sana katika sanaa ya ucheshi ili aweze kutupatia mawaidha yake na pengine jinsi ambavyo anakaribisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhan na pengine atakavyokuwa akiwaambia Waislamu. Naam, ni bayana kwamba sasa anajongea jongea na pengine kuweza kukaribia katika eneo ambalo tuko na tutakuwa tukiweza kumsaili pengine tuweze kujua jinsi ambavyo anakaribisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ili aweze kutupatia maoni yake na mawaidha yake na nasaha yake vile vile. Naam, anafahamika kama Shatta Bidare, ni kongwe sana katika sanaa ya ucheshi na ni moja tu wa wale ambao wanafanya mambo maajabu katika ukanda wa sanaa ya ucheshi. Naam, karibu sana kwenye show yetu.
Nashukuru kakangu.
Naam, pengine karibuni.
Usiangalie ni mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Naam.
Angalia mwanaume mwenzako.
Shukran. Mimi nafahamika kama Farhan Ali ama jamaa wa pengine.
Oh, ule ripota niliyemwona akisema pengine Waswahili wanakutafuta na anaitwa aliyekufa mwandishi wa vitabu anaitwa nani?
Naam. Ken Walibora.
Alikufa kwa sababu yako ndugu yangu, kwa sababu ya kuandika kutumia neno pengine vibaya.
Naam, pengine Mola amlaze pale pema peponi.
Mahali pema peponi.
Naam, karibu sana. Au unasemaje kuhusiana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ambao unawadia sasa, na pengine unaambia vipi Waislamu ujumbe wako kwa ujumla?
Naam, kwanza nashukuru sana kwa kunisimamisha kwa jua. Ya pili ningeshukuru sana Waislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani imefika. Ningependa Waislamu wote wafunge, wasiojiweza, tuseme mfano kama ni wagonjwa, na kukuwe na tofauti ya ugonjwa tafadhali. Na nikisema mgonjwa isikuwe uko na homa alafu unasema ufungi. Kwa hivyo Waislamu wote lazima wafunge, na ile kitu unaweza kula katika mwezi huu wa Ramadhan ikule ni kama ni kofi ano werege hada oharmato dhigta kugu dhufani. Kitu ingine unaweza kula ni vako vako maxay makasi cidiyaha iska cunay. Unanielewa ndugu yangu? Na kitu ya tatu unaweza kula ni blue ticks.
Naam, naam.
Wanaume wengi wanaelewa. Ni hayo kwa hiyo swali lako.
Naam, pengine kuna watu ambao huwa wana tabia nyinginezo ambazo huwa pengine huenda zikachachisha wengine. Unasemaje kuhusiana na wale ambao huwa wanasimama simama mbele ya msikiti ama pengine
Naam. Swali nzuri hilo. Nimekuwa nikiwaza sana tukiwa na Sheikh Kinyawi, tukiwa na Sheikh Umul. Ni wazo baada, kwa sababu wazee kama sisi kukaa mahali kushughulika na mambo na Ramadhan ni kitu tunayofanya kwa sababu ya dini. Hii tabia ya unapata rafiki yako, tuseme mfano Shalneste, haumuoni mchana yote. Ikifika maghrib masajid ka ku arki asoo meelahan taagan macaweys xum iyo fanaanad xum uu TikTok maalin kasta ku dhex qabo meelahu taagan yahay. Waxaas kama aha walaaltinimo iyo inuu kula afuru rab. Such people ni minus, wanakuweka minus. Na ningependa ya kwamba wasiojiweza tafadhali, Waislamu, ikifika wakati wa jioni muangalie jirani yako. Na namaanisha nini muangalie jirani yako? Maxaa karaysaa sambusa? Unanielewa? Maxaa karaysaa canjeero kun? Alafu digiri mise brizala aku afuri hambadi ya fiirini wa unaweka sambusa canjeero kun iyo brizala. Alafu unakumbuka Mungu, alafu unasema wacha tu nipeleke hii jirani. Jiranga sambusa canjeerada uken ajir fiicana kaheshide. Usipeleke hamba yako. Sasa hambadi nunomrid ya un si kitu mzuri. Hambadi nunomrid yo Umar Maasa yo si kitu poa. Unaona, nielewa? Kwa hivyo msaidie jirani yako katika mwezi huu wa Ramadhan na umwangalie vizuri. Si atu nikisema unamwangalia asalamu alaikum hakabadinin cuntadana ubadi. Naam.
Naam, pengine kuna watu ambao huwa wanakisiwa kuwa wachochole katika jamii yetu. Unakisia vipi katika harakati ya kuweza kuwasaidia
Swali lako sijaelewa kakangu, Kiswahili yako ngumu, lakini rudia. Nataka tu rudia. Wasiojiweza,
katika tu jambo hilo tu la kusaidia maskini na majirani na wale ambao hawajiwezi katika jamii?
Wasiojiweza katika jamii, kuna organizations nyingi sana wanafanya vyema na tunawashukuru. Mimi kama group leader Nikifuatwa na Sheikh Kinyawe na Sheikh Umbul. Organizations tafadhali musitake advantage, mkuwe kama Tosha Foundation.
Naam.
Rafiki yangu anayeitwa Bahar, nafanya kazi mzuri. Mungu akulashe mahali mema peponi mahali. Mungu akusaidia nawe ndugu yangu, na tutapatana majengo katika mwezi huu wa Ramadhan, tukisaidia pale maskini wasiojiweza.
Naam, pengine Hapo Majengo Nairobi.
Ha, meshan la jengi ha.
Tosha Organization.
Tosha ha Foundation miande.
Aha.
Ala.
Na unasemaje kuhusu wale ambao huwa wanafuturu kwa adhani ya msikiti mwingine na wao pengine hawaishi katika mahali hiyo?
Naam, swali zako ni nzuri na zinapendeza. Kwa hivyo nitakuwa na kureply haraka haraka. Hii swali imekuwa ngumu sana katika mwezi uliopita. Mwezi kadhaa uliopita nilikuwa ngumu sana. Hii swali nitajibu na nijibu vizuri. Mfano kama tuseme kwa Garissa, hata si Garissa, tuende chini Hosan Class Express fule House Usidik. Tuseme kama unaishi Roka, alafu unasikia misikiti ya Kawasaro, please haafurin masajidka kutukanaysa aadamkiis sug. Kama tuseme unaishi section 3, masajidka Jujabi haku afurin, waxaas waa qalad iyo waxaas gaajabay. Haddaad maqasho masaajidkii Radkeli mase kii Lafageri ha afurin, magacyo bay isku ogyahan county ha hal chief way, laakiin chief ma aadaamo, unanielewa? So maxaan dhihi lahay kila mtu afuturu kulingana na msikiti aliyokuwa anatumia. Naam.
Naam, kuna wale ambao huwa ni waadhini ambao wanaadhini na walikuwa na njaa pia wao, wanaposimama tu wengine washafuturu.
Naam. Naam, hii tabia inaenda haswa kwa wasichana. Wanaume huwa tunajipata tunacheza lado, tunacheza PS, tunacheza kwa kitanda. Hii swali imekuwa ngumu sana pia. Tafadhali dhegeysta. Sheekh markuu aadaamay ma arag. Allahu akbar tuu sii dhahay. Galaasa biya la booyay saambuusana gacanta kusii haysatay. Tartiib. Sheekh pia alikuwa amefunga. He sheekh ha aadaamo astaghfirullah. Markuu sheekhu yara fadhiisto ma arag uu hal timir af gashado, markaas waxaad gashana caloosh gasho. Laakiin hii tabia sheekh Allahu akbar hadhihi adna iska soo boodi, tafadhali afadhali ungefunga. Sheekh xushmee asagna maxaa u hor afurahay mase maxaa maqashay haddaad ka hor afusho Allahu akbar markii la in B- lagu qoray ajriga waroy aamusa Soomaaliyow. Haye.
Naam, kuna wale ambao huwa wanapika vyakula tofauti tofauti.
Angalia hivi tafadhali, nimekuambia ni mwezi huu wa mtukufu, msiangalie hivi.
Naam. Aha. Unasemaje kuhusu wale ambao huwa wanapika vyakula tofauti tofauti katika maeneo tofauti tofauti, na ni vipi ambavyo utakuwa ukisema kuhusu hayo?
Katika kaunti tofauti tofauti, tukianza na kaunti yangu ya Garissa ama North Eastern. North Eastern yetu sisi kama watu wa North Eastern tunajua afur yote, hakuna labda tu ule mtu amehama Nairobi alafu ameenda kuishi huko ndiye anafanya vitu zingine. Garissa mimi najua anjero ukuna hotpot laga buuxine, digira maraq laga dhigi, alafu kitunguu iyo nyanya lagu dari. Hiyo najua, hiyo ni Garissa. Waa lagu afuri saa 3 markii la gaaro axyar casho ahaan alafu suxuurtina ma arag waa lagu kicini wax una laqe. De shida ya Garissa ni kuwa suxuurti suxuur mala kariyo, markaa soo kacda waxaad aragtaad cuni. Katika kaunti yangu ya Mandera pia ni same, lakini Mandera amekuwa wajanja, brisdel ala karini viaziga laga badini ilaa maasone waa lagu afuri, aisa la dooni cashada ajuisa la cabi suxuurti ma arag wanakaa chini wanapiga story kuhusu hiyo chakula, watakuwa wameshiba. Katika kaunti ya Wajir, watu wa stage ya Grift aan is xishmeyna walaalayaal. Ice hal xaba 10 shilin waay, lakini mnanunua mnajaza ando kuqasaysin juice ilaa alafu ambie majirani sana iska dhaafna, laakiin inagna afraadkiin maxaa waay boosha maharage haa soonka kare first day soonka ku kale, alafu second day saanu ku noqoni soo dhaqso laakiin naam.
Pengine swali la mwisho, unasemaje kuhusu wale ambao huwa wanatumia njaro ya tarawih katika masuala yao kuendeleza?
Naam, hiyo swali ni inaenda kwa wasichana. Wasichana, unataka kuangusha rungu ya pili, tuheshimiane. Hiyo wasichana tuelewane, mwezi huu mtukufu wa Ramadhan shukansi dhan xira. Najua msichana anaweza toka Albushra mwisho Masaajida ku ag yaala ogow. Anta kasoo anta taraawiix aadi makasi shaah macaan curuba agtada ku aadi, ma arkaysaa? Gaarisa kama unaishi Buleftin karibu na police station, masaajidka waa aslayn Ixmi Marid iyo Nuna Marid iyo Joobo iyo Baariyo iyo Cumar Malaaso iyo maar Rio iyo asxaabta dhan waa wacha kucheka ni Ramadaan xagga kuwala tukadaan, ma arag kabana malagaacaya masaajid. Msichana aslaan haddaa ku tukanayn usiende bularig quba maxaa ka dooni tabliiq xaqasina hadambaajinina. Tuseme mfano kama unaishi Huluqo, masaajidka ku tukani Sheekh Macalin Aadana, Sheekh Macalin Aadan Maxamed Aadan aabihiis aad tujini, laakiin shara taraawiix aadi maya maya maya. Watu wangu wa Safia Abdituri Sangairu, sorry, Ijara Safia masaajid dhistay, masaajidka ku tukada. Waxaana ilaa iyo ruqa imanaysa mase hara joojiya taraawiix. Isha iyaga sheekh cimaamada Sheekh Kinyaami darada sawir ka soo qaaday mogt waan kuu soo gaday usicheke cheke na mimi nam mas taraawiix masaajidka ku ag dhow ku tuko. Dadka maxay maqlaan maqasi haddaad salaad meel dhow meel fog u aado ajir aa lagu kordhin. Ajir maxaa lagu kordhini markaa niidaa ka soo bixin wayso, laakiin adiga waa dhergi alafu waa soconi ilaa iyo muushoog may taas dadka reportergana waa nigu jira war la raadisin war na I hope hiyo swali ilikuwa ya mwisho.
Naam, hiyo ilikuwa swali ya mwisho, pengine kitu ambacho unaweza ongeza.
Kitu ambayo hii inaenda kwa wanaume. Kuna watu wameshinda wakiniambia Shata Marish Beauty Channel gabadha lama arag ma isku fiicantiina ma guursatid. Nashukuru, swali njema hilo. Swali nzuri. Dhib waa jira maxaa waye Marish waan shukaansade I love you no qore. Saaxiibtaa maxay u soo qortay makosi subscribe to my YouTube channel. Qoftaas intee isgeynay maxaa soo hortay galaan baysu way quruxsanta kiyona way xirtaa waxay arki waysaan la yaabaa aniga maalin aan shukaansaday, laakiin waan ka fikira maxaan dhahay gabadhan haddaad u geyso waalidkii oo aayo dhahd aan dhulkaan og ilaa iyo maxaan geen lahay meelaha loo qoy aayo maxay dhihi gabar wiilkee maray oo ma dhaqi maxay soo dhihi makasi waa yaab waxaas aniga gabar hooyadey ka yaabini bas waash u hore makanay. Midda kale dhahdeen guurso waa isla egtiina maxaa way umu asxaab mise umu axzaab miya waan ku wareeray umu axzaab isla dhanno maxay dhalatay 1998 ana maxaa dhashay 1997 kii ilaa iyo sanadkaas aan ka soo gaaray waxba mana dhex marka hore la wadayn ma garate. Waa intaasi nabadgelyo sheekadaasi wada maqlaysaa.
Shukran.
Hay.
Unavyoona
Masaajidka meelaha istaagaan maxaan dhahay show.
mtazamaji, ni hivyo ndivyo imeenda. Pengine jinsi ambavyo umeweza ona na kusikia yale ambayo ameweza kuyataja hapa. Mie ni wako Farhan Ali jamaa, pengine tutakuwa tukiwasiliana hapa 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 hapa, usiondoke, pengine ubonyeze kitufe hicho cha subscribe ndio tuweze kufikisha ili jambo 100.